Kasaco TV, we make it happen.
Kasaco Award.
Huyo hapo ni mkurugenzi wa kampuni ya ushonaji inaitwa Panyasi House. Inapatikana maeneo ya zoni ya 3 pale kwenye kijiji cha Jea kwenye uwanja wa Diwani. Karibu sana bro, karibu sana bro, umependeza sana na Mungu akubariki sana. Umepata nafasi nzuri ya kuweza kutoa tunzo, hivyo naomba uweze kufuata matukio ambayo yatakuwa yanaendelea. Karibu sana DJ. DJ wangu naomba wasikuzungue sana huko nyuma. Twende. Best female presenter.
Kasaco Award 2024. Wanawania tuzo ya mtangazaji bora wa kike wa mwaka. Walker Style 73,
Welcome back. Niko Welcome Style 73 nikiongozana na Omi Kari Kikofia pamoja na Moba Mr. Robert. Bila kumsahau Director Medoni. Haya, niko mbele zenu hapa na Janet Target tena kwa mara nyingine. Kuna ule mchezo wa left and right.
Nay Black Beauty.
So Black Beauty. Nifuate ili uweze kupata mazuri.
Changamoto sababu wote waliokwenda kusema naona wako vizuri sana kwenye kuongea. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya kuweza kukabidhi tunzo na uweze kututajia ni nani ambaye ametoka kuwa mshindi kwa ajili ya kuweza kuchukua tuzo hiyo.
Jamani, habari za jioni.
Salama milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi ni mchungaji.
Mchungaji.
Yeah. Tena ni mkurugenzi ya kampuni ya Panyasi House.
Yeah.
Ukitaka vitu vizuri fika Panyasi House, je pale cluster ya 3 plot ya kwanza ya kupendezeshana, njoo kwetu.
Okay. Okay.
Sawa.
Wewe mwenyewe umependeza.
Asante. Mtangazaji bora wa kike mshindi ni, sijasikia vigelegele huko jamani. Mshindi ni
Mpigieni makofi huyo mtangazaji bora huyo.
Walker Styler.
Walker Styler.
Walker Styler.
Wow, makofi mengi kwa dada yetu basi. Huyu ni mtangazaji au ni nanili? Mwanamitindo.
Walker Styler ndio maana nimeitwa Walker Styler.
Walker? Walker Styler.
Yes.
Jamani, wapi makofi tena kwa Walker? Wow. Naomba karibie kwa ajili ya kuweza kumkabidhi tuzo. Yes. Asante, asante sana ndugu yetu Izosele kwa kuweza kutuchagulia mtangazaji wetu bora. Naomba mpe mic kidogo tu. Walker huko kwenye tukio. Kabla hujapiga picha hizo naomba tuweze kuongea kidogo. Asante DJ, naomba ukumbi tuweze kumsikiliza Walker. Habari yako? Uko poa? Unaendeleaje? Umejisikiaje kupata tuzo leo?
Jamani, I say, kwa siku ya leo nafurahi sana.
Umefurahi?
Yes.
Unadhani kwamba amefanya upendeleo?
Hapana, ipo sahihi.
Iko sahihi.
Najiamini.
Okay. Haya, jamani, makofi mengi kwa Walker. Asante, sasa unaweza ukaketi.
Okay, labda niwaambie tu kwa wale ambao tulikuwa tunashindana nao wasikate tamaa.
Yeah. Yes.
Kumbuka kuwa changamoto sio shida, ila shida ni kuwa changamoto ambayo ulikuwa unaipitia ulijifunza au vipi?
Yes. Okay. Okay.
Siku zote kwenye maisha sisi tunasemaga aim bigger than your talent.
Yeah. Yeah.
Okay, tunamaliza mwaka na kusema kuwa ukipenda unachokifanya basi utafanikiwa.
Hakika.
Kasaco TV, one power ahead.
Makofi mengi kwa dada yetu nzuri bwana. Basi.
Best Photographer. Karibu Bwana J4G kwa kututangazia mshindi wetu wa leo.
Yes.
Kasaco Award 2024. Kasaco Award. Kasaco Award. Kasaco Award. Kasaco Award 2024. Wanaowania tuzo ya mpiga picha bora wa mwaka. Tia Kale mashine ya kazi. Nesto Junior Moses, KZ Creative, Jeldo Photos na Gerard El Dadio.
Sasa ndugu yetu J4G, ni muda wako sasa kuweza kuangalia nani anapiga picha vizuri ili uweze kutoa tuzo yako ukiwa unajiamini.
Jamani, habari saizi.
Salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Kwa Wakristo, amani ya Bwana pamoja nanyi. Naweza nikasema kuwa tu tunapokuwa tunaandaa vitu kama na hivi hakifanyike.
Yeah.
Sio kwa sababu nyumbani kuna msiba basi watoto wa nyumbani wote wale msibani, inakuwa ipendezi. Lakini leo niko mbele yenu kuja kutoa mshindi. Jamani, niseme nisiseme?
Sema sema.
Niseme nisiseme?
Sema sema tu.
Nahofia nitapigwa.
Na nani? Tuna ulinzi wa kutosha au wale walinzi kule mlangoni hujawaona?
Huyu bwana nataja jina la utani afu mnamalizia anapenda kujiita.
Ngoja nikwambie, unapotoa tuzo usianze na jina la utani. Anza na jina la anayetakiwa kupata tuzo.
Haya bana.
Karibu.
Basi mshindi si mwingine ni Tia Kale, mashine ya kazi.
Tia Kale.
Wewe.
Makofi mengi kwa kijana wetu basi bwana. Naomba uweze kukabidhi tuzo. Karibu kwa ajili ya kuweza kukabidhi tuzo. Wow, I say. Safi sana. Huyo ndiye ameonekana mpiga picha mzuri sana. Wapiga picha hivi wanaongeaga. Si anapiga zake picha inaenda.
Anapiga picha tu anaenda. Okay.
Dia Kale bwana, hongera sana kwa kuweza kupata tuzo bora kabisa hii. Ngoja na mimi nishikie picha. Huyu na wewe utatengeneza hii picha sasa ili niamini kama hii tuzo inakufaa. Sawa? Au yule ndo mpiga picha anayekuzidi? Haya, sawa, asante. Kwa hiyo kinachofuata ni kitu gani, Mr. Sister Chocolates?
Best model.
Best model. Hivi best model ndo wale wanajua kuvaa au ndo vipi?
Sijui ndo wale wanaona.
Yaani kibembe, changamoto ni kibembe. Best model.
Napenda kumkaribisha Brother Ale aweze kuja kututangazia mshindi wetu wa leo kwa best model.
Kasaco. Kasaco
Yeah. Okay.
Kasaco Award.
Best model. Wanafanya kazi kule mwisho wa kambi kule. Unafika pale unapigwa picha nzuri sana, unaitangaza huko Kagera pale mkoa wa mkoa wa Kagera, si ndio?
Wa Kagera, Bukoba pale.
Bukoba. Haya, karibu sana kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo hiyo.
Yeah, kwa nafasi hii naomba niichukue kwa sababu kuna udhuru umejitokeza upande wa mhusika. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii. Kasaco Award 2024, modo bora wa mwaka. Nimlete nisimlete? Yeah. Mshindi ni Van Tolo 255. Van Tolo 255, karibu.
Yes. Okay, naomba ukabidhi. Yaani washika picha kumbe na wenyewe waga ni warefu namna hii. Asante sana. Yes. Sasa nyie Kasaco mmenikosea kitu kimoja, manager. Hivi hamna bango lenu kweli? Hakuna bango la Kasaco lile bana zile bana out. Lile ndo mngeleta kwa ajili ya kupigia picha. Sasa sijui mmeliacha wapi. Kama lipo mnaweza mkaliendea jamani. Lile bana out kubwa lile. Basi poa, tunashukuru kwa kuweza kupata mpiga foto mzuri sana. Na wewe pia ukitaka kushikwa picha pamoja na familia yako, yuko kijana wetu mrefu zaidi ya wote hapa. Hey, karibu sana kwa kipengele kingine sister. Let's.
Kipengele kinachofuata ni cha filamu au series, ambao tunaanza na best movie
Yeah.
the year.
Wale waigizaji, si ndio?
Yes, wale waigizaji. Kwa hiyo namkaribisha Bwana Donald kuja kututangazia.
Kasaco Award. Kasaco Award 2024.
Makofi kwa Director Donald
Wanaowania Kasaco Award.
kwa kuweza kuja kutoa tuzo kwa ajili ya Best Move. Kwa hiyo twende na presentation.
Kasaco Award 2024. Wanaowania tuzo ya movie bora ya mwaka.
Msongani ya Masa.
Shinwa na mimi shinwa mwashinwa. Wapambana na pambana ne na ndio bwana kaka wamechocha wewe. Nano acha ndo sisi takitami. Mungina kwa mtani. Mwana sisi ndio tunacho ushiruka ngalo wilaya.
Profesa Makuga ya Elocho.
Nakumbuka usia wa mama, popote mwendapo msisahau kusali na kumtanguliza Mungu, maana popote pana wabaya na popote pana wachawi.
Bandawe ya John Roberts. Asobo Atata ya Erasto Busumani.
Ah, we jamaa, kumbe unatuibia huko.
Yes. Kaka Donald, kazi ni kwako sasa kuweza kutuchagulia best movie season wa mwaka. Karibu sana.
Jamani, hamjambo? Sawa, tunaenda kumchagua mshindi aliyechukua best movie season.
Yes.
Kwa hiyo kuna movie ambayo imetoka movie bora, na pia nashukuru kupewa nafasi hii ya mimi kuchagua kwa kuwa pia ni mhusika wa uandaaji wa kazi kama hizi.
Okay. Yeah.
Sasa naenda kumleta aliyetuchapia kitu kizuri,
Ehe. Okay, okay.
movie bora mwaka wetu wa 2024 ni Profesa Makuga.
Ehe. Eh. Profesa Makuga. Jamani, makofi kwa Profesa.
Profesa Makuga.
Wow. DJ. Sasa naomba mkabidhi. Okay. Yeah. Haya, baada ya kupata picha niweze kumshukuru ndugu yangu Donald kwa ajili ya kuwa mwaminifu. Lakini ukumbi wangu, ngoja niwaambie kitu kimoja hapa ambacho nimepewa kama message. Tuzo hizi ambazo tunakwenda kuzigawa siku ya leo zimepigiwa kura mtandaoni. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya hapa ni kutoa tu matokeo. Kama mlivyokwenda kusikia kwenye hotuba ya Kasaco TV, amesema kwamba wamepiga kura mtandaoni na wamepeleka sehemu zikakaguliwa na wakawa wametoa matokeo ambayo yana ubora kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo naomba mpige picha, ulinzi ni mkali sana hapo, mkikawia mtananili. Chap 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 chap. Tusiponde muda. Naomba uweze kutangaza kipengele kinachoendelea.
Kipengele kinachofuata ni cha Best Movie Director,
Best Movie Director wa mwaka
ambacho tunamkaribisha Bwana Elmika kuja
Kasaco Award.
Elmika Pro, karibu kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya Best Movie Director.
Kasaco Award.
Elmika, makofi mengi kwa Elmika jamani. Yes, karibu kwa presentation.
Kasaco Award 2024. Wanaowania tuzo ya mwongozaji bora wa filamu wa mwaka.
Yeah.
Masa Msongani.
Sasa kwenye mimi niunganishe ndugu ambaye nataka tuongee kwa sababu nisaidie.
Stop! Stop it! Take my video. Take my video. Stop. Stop.
Chua.
Hapa kwenye ulikia depuis les 6 heures kubomba mpaka isa huku nafanya fanya nini hapa? Huku nakia kuteka maji msimamiani hivi. Eh? Ate mama imani monte kama unataka mimi minani bwana washu utangu kuna museke. Sheria ni atendi chaka bwana mashobo.
Elocho, Profesa Makuga.
Okay, basi ninachokiona twende nipajue.
Oh. Itakuwa ni jambo la heri. Basi twende.
Ndio.
Ndio.
Best Cloud Bandawe.
Inaonekana Bandawe bado ni yule yule, ila mtu anaweza kabadilika, lakini imani ya mtu inabaki ni ile. Ina maana siku nyingi.
Erasto Busumani Asoboa Tata.
Ibochi iyo bechekele bimo chakula ndo machi.
Okay, mjambo.
Tujambo.
Yeah, asante kwa kutoa nafasi. Naenda kumtangaza mwongozaji wa filamu bora wa mwaka ambaye anaitwa kwa jina la Elocho Daniel.
Elocho Daniel. Yes. Elocho Daniel. Safi sana. Okay. Asante DJ, naomba mpe maiki kidogo.
Jamani, inatakiwa
Elocho, tumekuona umerudi tena kubeba tuzo ya Best Movie Director, si ndio?
Yeah.
Na
Kazi zangu waga namtanguliza kwanza Mungu.
yeah.
Maana Mungu ndiye aliweza kunipatia kipaji cha kuwa the best of the best.
Okay.
Situmiki chochote bali natumia jina la Mungu aliye juu.
Okay, umedirect movie ngapi kwa hapa mazingira ya kambi?
Nimedirect takriban movie 5.
Movie 5.
Na Pito na Profesa Makuga.
Safi sana.
Yeah. Pia niwashukuru mashabiki wote ambao wanaonikubali, maana ushauri wenu ndio unaofanya mimi zaidi sana nipige hatua.
Yeah. Makofi mengi jamani, washabiki zako.
Asante sana. Asante. I love you.
I say, asante sana. Hongera sana bro. Ngoja twende kutoa tuzo ya Best Comedian. Best Comedian, nani anahusika kuweza kutoa tuzo ya Best Comedian?
namkaribisha Bwana Kansela kuja kutangazia best comedian the year.
Yes.
Kansela,
Kansela, karibu kwa ajili ya kuweza kutoa Best Comedian. Karibu sana.
2024 wanaowania tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka.
Yeah.
Gatuso Anyanga,
Hebu gugu, hebu gugu. Abe nwe. Hebu gugu, hebu gugu, hebu gugu, hebu gugu, hebu gugu, hebu gugu, hebu gugu.
Hivi kwa mfano rafiki yangu au sheria yangu akia kukutana manguo, uko fikiria mimi nitakuwa.
Hamisi Mustafa
Naomba nikukumbushe kasema kwa mke wangu kusudi nisamea sina siku yangu. Naonekana mimi napenda mke wangu toka Yusufu. Mama, kimenge. Mzee. Papa.
na Kifaru Mabulo.
Yes, asante Mr. Kansela. Mdani wako sasa kuweza kututambulisha nani ambaye amehusika na tuzo ya Best Comedian of the Year. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya utambuzi.
Jambo. Okay. Chekesha. Hello. Best Comedian of the Year 2024. Mshindi ni Gatuso Anyanga.
Sijasikia makofi kwa ajili ya Best Comedian.
Wow. Yes. Yes. Ngoja, ngoja apige picha. Sasa hivi kweli ameshika hiyo tuzo? Hebu ishike bwana. Yaani wewe kila kitu ni kuchekesha tu. Eh? Yaani na hapo na penyewe unataka utuchekeshe. Hebu ngoja tumsikilize jamaa. Gatuso, naomba ukumbi tuwe kimya. Sasa Gatuso, tuchekeshe.
Tuchiba cha udwa.
Tulishacheka tayari. Karibu kwa neno moja mdogo wangu.
Asante.
Jamani, jamani, Echibaula, Echiba huyo hapo.
Bunda yobekela ino echiba samaki wabazimu tose nyoli ukumbi
Chocolate. Hebu njoo huku rafiki yangu.
Wapenzi wa Sangamaza.
Wapanza maza watamava.
Wacho tena hiyo Mungu chulo kichalo kita wapenzi wa Sangamaza.
Sasa mbona unatenda tu wa olwa mimi.
Sasa hivi ni tena isaba tunataka tuseme. Na tukuuliza hivi. Ile machungu yenyewe wazazi wanasikiaka na mara manyungu mecho tena ile machungu ya wazazi na machungu ya
Aya, asante, makofi mengi jamani. Naomba tuwe na hebu DJ tuletee kwanza muziki, sijamaliza kucheka. Hivi mgeni rasmi umeelewa swali? Mgeni wetu rasmi. Hawa watu ni wachekeshaji kweli. Ngoja tuendelee jamani. Baada ya best comedian tunataka tupate best female actor. Best female actor. Nani
Kasaco Award. Kasaco
tunamkaribisha nani aje kutoa zawadi hiyo?
Tunamkaribisha Amos Joshua kuja kutoa zawadi ya Best Actor.
Yes, mkurugenzi wa sanaa kwa mazingira ya kambi, karibu kwa ajili ya tuzo.
Kasaco Award. Kasaco
Yes, twende kwa presenter.
Award 2024. Wanaowania tuzo ya mwigizaji bora wa kike wa mwaka: Mariam Amanya Mamu Utamu
Sawa na sishike kombe. Nishike kombe. Unaona ya nje. Na maiki omboka ndio watu wote ngalumwa lelo. No wala ni papa yule na kungalo kate.
na Maua Tausi Mama Elojo.
Yes. Nafikiri Amos, ni nafasi yako kuweza kututangazia best female actor. Karibu.
Sanaa yetu, nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kumtangaza mshindi wa kipengele cha mwigizaji bora wa kike wa mwaka 2024. Kwa mamlaka niliyopewa na Kasaco Awards 2024, namtangaza mshindi wa kipengele hichi ambaye ni Maua Taus.
Maua Tausi.
Maua Taus ambaye ndio mshindi wetu.
Makofi mengi kwa dada yetu Maua jamani.
Honorable Serge Lima, Doris Massamba, Rambo Masia, Son Excellence Ahmed Bakayoko, Excellence Guillaume Soro.
Yes, baada ya kupata picha tutakuwa tunamwandaa best male actor pia atakayehusika, na nafikiri Sister Chocolate utakwenda kumwalika anayehusika na kutoa tunzo ya best male actor. Asante sana, karibu.
Karibu Bwana Ibra Banya, karibu kutangazia.
Ibra Banyi, kwa mara nyingine tena naomba nikurudishe hapo stejini kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya best male actor. Karibu sana bosi wangu, karibu sana. Lakini asante DJ, niweze kutoa utaratibu tu, ni kwamba hauwezi kuja kumkumbatia mtu wakati anabeba tuzo huku, hapana. Utasubiri akiwa ametoka. Karibu.
Okay, sawa. Kabla sijatangaza nitambue uwepo wangu wa mdogo wangu Jimmy Pizarro. Jimmy Pizarro, pepea kidogo mdogo wangu.
Jimmy Pizarro.
Asante. Sawa, tunaendelea.
Yes.
Kwa heshima niliyopewa na bodi ya Kasaco TV niweze kumtangaza mshindi wa mwigizaji bora wa mwaka, naye si mwingine ni yule tena the best Elocho Daniel, Elocho Daniel.
Makofi mengi.
Makofi na vigelegele, Elocho Daniel.
Yeah. Yeah?
Okay. Okay, Elocho wabuda mbwaga.
Yes. Naomba upate picha haraka haraka, lakini pia ukabidhi tuzo. Yeah. Yes. Okay. Asante sana mdogo wangu Elocho, hongera sana, unaendelea kujinyakulia tunzo zako tena, umepata tunzo nyingine ya mwigizaji bora kiume. Basi naomba DJ tupe mziki kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye kipengele kingine cha gospel songs. Kwa hiyo kabla tujaendelea, naomba DJ tupate mapumziko kama dakika moja tu.
Tembo na Zabibu Rajabu.
Yes, asante Bwana Salma. Tunaweza kukaribisha karibu kwa ajili ya kuweza kututangazia the best female singer kwa nyimbo za Injili au gospel.
Ya. Jamani, injili inapambazuka.
Yeah.
Endapo hujasikia injili, endapo hujaokoka utaokoka tu.
Okay.
Ya, mshindi the best female singer katika mwaka huu wa 2024 ni
Ni Iseme? Hebu mtaje jina lake.
ya anaitwa Ivete
Makofi. Makofi mengi kwa ajili ya Ivete jamani.
Ivete Kembo.
Wanasema Ivete amekuja kuwakilishwa na mume wake huyu. Baada ya kupata changamoto, lakini mume wake ameona ni bora kuja kuchukua tunzo ya mke wake, na tunaomba aweze kusema kabisa. Salma, utamkabidhi hiyo mic ili tuweze kuelewa kwa nini amekuja kuchukua yeye asije Ivete.
Ya neno moja.
Ndio, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tunashukuru mashabiki zetu, tunashukuru pia Kasaco TV, Mungu awabariki sana.
Yeah. Asante.
Pia dada Ivete amepata changamoto kulingana na hali ya kiafya inayoendelea, kila mtu anajua, ila pia anaendelea kushukuru mashabiki wote, anasema I love you.
Ndio. Wow, Jamani, makofi kwa mwakilishi wa Ivete. Kipengele kinachofuata ni kipengele gani, madam? The best male gospel singers, si ndio?
Ndio.
The best male gospel singer. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya presentation, na atakayehusika kutoa tunzo hiyo ni ndugu yangu Kembo Gerard.
Kasako
Naomba nikurudishe kwa ajili ya kuja kutoa tunzo ya mwimbaji bora mwanaume wa nyimbo za Injili.
Award 2024.
Yeah.
Wanaowania tuzo ya mwimbaji bora wa gospel wa kiume, J Modest,
Ndio.
Nimempata rafiki mwema ambaye hawezi kubadilika kamwe, mwenye mapenzi ya kweli, yeah. Akiahidi ni lazima kutimiza, yeah. Ahadi zake ni za kweli, namwamini yeye.
Fiston Achumbo, Nyengros Gospel na Israel Kianga.
Pesa code, code ya la vie. Jésus Christ code ya la vie. Israel Kianga prophète, Achumbo F mon ami. Justin Yalinganga.
Yes, Kembo Gerard, nahisi wamekupa changamoto ingawaje matokeo yametokea, lakini tunaomba uweze kutajia ni nani ambaye anahusika kwa ajili ya tunzo hiyo ya mwimbaji bora mwanaume wa nyimbo za Kiinjili. Karibu.
Ndio, sanaa oye, michezo oye, Kasako Award oye.
Oye. Oye. Oye.
Mwimbaji bora wa mwaka wa gospel wa kiume 2024 sio mwingine ni Fiston Achumbo.
Wapi makofi na vigelegele? Achumbo F. Hey. Mwimbaji bora wa kiume wa nyimbo za Injili. Wow, asante sana bwana. Yeah. Asante. Ngoja na mimi na chumbo bwana. Aya, asante.
Kipengele kinachofuata ni dancers. Jamani, kwanza tunaomba utulivu, kila mmoja akae kwa nafasi yake, japo tuna furaha sisi sote. Jamani, tunaomba utulivu kidogo na kila mmoja akae kwa nafasi yake. Tuendelee.
Nimechoka sana.
Kipengele kinachofuata ni dancers.
Kasako Award 2024.
Best dancer.
Wanaowania tuzo ya densa bora wa mwaka, Afande Piano, People One Army,
Karibu kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya Best Dance of the Year. Makofi mengi kwa director Madiba. Asante sana Madiba.
Habari za jioni. Ya, nakwenda kutangaza mshindi wa Best Dance of the Year katika awards za KASACO. Ya, mshindi wetu ni Afande Piano.
Yes.
Huyo ndo Afande Piano jamani.
Huyo ndo mchezaji bora wa mwaka kwa madensa wetu kwa mazingira ya hapa kambini. Yeah. Naomba uweze kuipokea tunzo yako na uweze kushika picha. Asante. Washika picha, twende na muda. Ya, tunaingia kwenye kipengele cha
Music.
music au nyimbo. Karibu sana. Yes, na nadhani hiyo ni ya kutangaza tu. Naomba mumpe tunzo pamoja na bahasha ili aweze kutangaza msanii ambaye tuko naye hapa kambini ambaye tunaita msanii wa heshima. Karibu.
Habari za jioni kwa mara nyingine tena.
Salama.
Nasimama hapa kwa ajili ya kuja kutangaza tunzo ya msanii wa heshima katika KASACO Awards 2024, naye si mwingine.
Bali ni nani? Ngoja tuweze kuona msanii wa heshima atakapokuwa anakuja. Jamani, msanii wa heshima tutampongeza hapa kwa makofi mengi.
Mpo tayari?
Ndio.
Basi msanii wa heshima wa KASACO Awards 2024 ni Nyagoman.
Makofi mengi kwa msanii wetu wa heshima. Yes. Haya, asante. Bana, kabla hujaondoka Nyagoman, naomba usogee kidogo hapa mbele kwa sababu wewe umepewa tunzo ya kipekee kabisa. Tunzo ya heshima inakufaa, si ndio? Naomba mpe maiki kidogo aweze kusema neno moja tu kwa ajili ya tunzo yako.
Jamani, za saizi mimi naitwaga Alain Balibanga, ndio jina niliopewa na wazazi wangu.
Salama. Yeah. Yes.
Kwa jina la sanaa naitwa Nyago Mel Bebero, Mbuzi la Kibembe, Toto la Lembe. Majina ni mengi sana.
Makofi mengi kwa Buzi la Kibembe.
Sijategemea kushinda tuzo hii kabisa, na sikuwa nategemea, lakini niseme asante sana uongozi wa KASACO TV na uongozi wa Baraza la Sanaa, maana sidhani, yani mpaka natetemeka, naogopa.
Yeah. Yes. I say poa.
Niseme tu asante, shukrani, sina mengi, bado nitaongea.
Haya, asante. Asante, huyo alikuwa ni msanii wa heshima. Lakini pia tunataka tuweze kuangalia best producer of the year. Tunaomba official Elman aje kuhusika kwa ajili ya kuweza kutoa tunzo hiyo. Elman, karibu sana kwa ajili ya kuweza kuja kutoa best producer of the year. Makofi mengi kwa Elman. Makofi ya kutosha kwa ajili ya ndugu yetu Elman. Yes. Ya, naomba uweze kuchukua bahasha na uweze kuangalia humo ndani nani anahusika kwa ajili ya kuweza kupata tunzo ya best producer of the year. Sasa naomba ukumbi wetu tuweze kulinda ukimya kidogo, tuweze kumaliza hatua hii ili tuingie kwenye hatua ya Portugal Press.
Yeah. Yes, karibu kwa ajili ya kuweza kututangazia.
Habari za sasa mabibi na bwana, nipo mbele yenu kwa ajili ya kutangaza tuzo ya producer bora wa mwaka, yani mwandaaji bora wa muziki wa mwaka, na si mwingine bali ni Speed Beats.
Yeah. Ndio. Speed Beats. Makofi mengi kwa ajili ya producer bwana. Speed Beats. Okay. Yes, naomba uweze kupokea tuzo yako hiyo inayokufaa kabisa. Okay. Asante sana. Mpe bahasha yake bwana, kuna hela huko. Tunaenda kwa Video Director of the Year. Video Director of the Year tunamkaribisha ndugu yetu Director Donald kwa heshima na taazima. Naomba nikurudishe tena kuweza kutoa tuzo ya the best director, video director. Yes. Yes, karibu kwa ajili ya matangazo.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Hapa ndipo palipo na kipengele kigumu kwa sababu tunataka kumjua director wetu ambaye atachukua tuzo mwaka huu, kwa kuwa ndiye anayetutengenezea wasanii wetu. Aisee. Best director of the year.
Yeah, best video director.
Best video director of the year.
Yeah.
Nimtaje?
Mtaje bwana.
Nimtaje?
Mtaje.
Anaitwa Spy.
Anaitwa Spy. Makofi mengi kwa ndugu yetu Spy bwana. Yes, karibu kwa ajili ya kuweza kupokea tuzo yako. Yeah. Naomba upate picha. Yes, karibu kwa neno moja chap chap hapo dakika moja.
Fans wote wa Wanandoto Production.
Yeah.
So
Sana kwa ajili ya tuzo yako ya mwaka. Tunataka tuweze kumpata best rapper of the year. Naomba nimkaribishe ndugu yangu Stone Wiz. Stone Wiz, kama uko ndani ya ukumbi tafadhali naomba upande hapa stejini kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya best rapper. Na kama Stone Wiz hayupo, basi tunaomba mwakilishi mwingine ambaye yupo kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo hiyo.
Kuna marekebisho yapo. Tunamkaribisha Bwana Jacques Claude. Jacques Claude, karibu.
Basi Jacques Claude, karibu kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya best rapper.
Jacques Claude, karibu.
Makofi mengi kwa Jacques Claude. Yeah.
Kasaco Award 2024 wanaowania tuzo ya rapa bora wa mwaka, Feno GM,
Feno Rap on the beat. Perex, hey yo killer. Mimi nataka tukukill na kuwatisha wazushi wanahobisha mahusi na kiongolisha mapusi wanayoleta mazishi na wafanya kwenye beat na wachanga na kimili hapa hakuna clean kiki kwa bina unasikia kliki kusina mali watengo jiwanani nao mimi na miliki ngoma za fasta fasta zipo slow jina feki mindo king na waburuza mi aine polo.
Mr. T Rapper
Besta Small kama zote, thanks kwa kunipigia. Nitakachokiongea sorry, najua utaumia. Lafu uwe lijali, usiwe wa kulialia. Weka uso wa mbuzi afu nicheki navumia. Najua umepiga simu ili jue ilivyokuwa. Kabla sijakupa story dogo, umekaza kifua. Nakupa siri nzito.
na Dafari OG.
Yeah. Waambie wasifanye kwenye game sibanduki, hii ni rap tishio na washuti kwa bunduki. Waambie wajiwezi wapunguze hizo kiki, hiyo city city gravity shateka shabiki. Leo mwendo wa fimbo mwendo shikote la peti kwenye njia patoke. Dafari Oji Brandi.
Yes, karibu kwa ajili ya kuweza kutoa matokeo.
Ya asante kwa kupata nafasi hii ya kutoa tuzo mojawapo ambayo ni ya wafokaji bora au kwa lugha ya Kimombo Best Rapper wa mwaka 2024, na leo ikiwa ni siku ya 364 ambayo ni tariki 29, tunaelekea kutamatisha mwaka, na kila aliyepo hapa atakwenda kutoka na alichokifanya kuanza tariki 1 au tariki mosi za mwezi wa kwanza mwaka huu. Bila kuchelewa, kwa mamlaka niliyopewa nimlete kwenu mfokaji bora Best Rapper wa mwaka 2024, naye ni Mr. T Rapper.
Mr. T Rapper, karibu sana kwa ajili ya kuweza kupokea tuzo yako. Karibu sana Mr. T. Yes, niweze kutoa tangazo moja tu kwa wale ambao tayari mmeshapata tuzo. Mnaweza mkawa mnatoka hapo nje kwenye kile kibana, mnakaa pale mnapigwa picha pamoja na kufanyiwa interview. Kwa kama ukipata tuzo utajielekeza hapo nje, utapata nafasi ya kuweza kuendelea kupiga picha na kufanya interview.
Ndio huyo mshikaji. Huyo hapo.
Twende na best collaboration of the year. Best collaboration of the year. Tumkaribishe ndugu nani yule?
Karibu Bwana Admin Putin.
Njoo.
Admin Putin, karibu.
Upo naongea kwenye frame sana.
Yes, karibu sana kijana wetu kwa ajili ya kuweza kutoa.
Kasaco Awards 2024 wanaowania tuzo ya collaboration bora ya
Karibu sana kiongozi kwa kuweza kutoa tuzo ya Best Collaboration of the Year.
Sio kosa, ndio sio kosa, lakini endapo hawajatoa tunzo, hebu acha kwanza tunzo ionekane hapo. Huyo ududu au unasemaje?
Unalalama nini? Flash.
Malaya huyo.
Eh? Anaongea kuhusu flash.
Habari ya saizi,
Sasa lazima tuingie tuweze kuonekana. Wewe unataka tusionekane? Lazima tuonekane huko.
Ah, kuonekana sio shida.
Sasa
Shida ni mlipo mnaongea sana kwenye frame, kiasi kwamba tuzo ukimpa hivi haioni.
best collaboration mshindi Maadui
Yaani huyu hapa, huyu hapa. Ndio nimemkwepa huyu.
Maadui Remix.
Nini kwa kule jana zangu
Njoo kwanza, njoo. Kwani nikienda kule machenga yanakuja hapa.
anatupa ni wimbo bora.
Najua.
na Favor Kashindi.
DJ, kipengele kinachofuata ni Best Song of the Year. Karibu Bwana Jimmy Pizarro. Karibu.
Mama hapa kwa ajili ya kuweza kumtangaza msanii bora wa mwaka kwenye Kasaco Awards 2024, na si mwingine ni Kizo Boy Obio.
Kiss Boy, Kiss Boy. Karibu sana Kiss Boy. Yes, best artist of the year. Yes, Kiss Boy. Kabla hujaondoka brother, wewe ni msanii, si ndio? Na lazima tukusikilize.
Yes. Kwa majina naitwa Kizo Boy Obio, ila kwa majina maarufu naitwa kwa jina langu halisi naitwa Said Kiza. Naweza nikasema katika uongozi wa sanaa hapa kambini ndo amenifanya leo nachukua tuzo ya msanii bora wa kambi, kwa sababu sanaa ndo inatufanya sisi tuendelee kupambana na muziki.
Ndio.
Na katika wasanii hapa kambini waliofanikiwa na wanaoendelea kufanikiwa, na mimi ni mmojawapo. Kutokana tokea nilipoanza muziki 2022 nilitoka chipukizi bora wa kambi.
Hivyo sikuwa sijautoa hata na ndevu.
Ndio weke kwenye
2023 nilitoka na nyimbo bora tu.
Yes.
Ni viwili.
Nikasema sitokata tamaa, nikasema mwaka huu wasanii wenzangu lazima na wenyewe watalamba, nitawachapa magoli. Na kama gisi walivyokuwa wanachukua kipindi kile, na mimi nikaamua kuanza kuachia makazi, yakaanza kudondoka kambini hapa, watu ndo wakaanza kusikia sasa.
Kizo, unafikiri ni wimbo gani umekufikisha hapa ulipo?
Naweza nikaweka ka kionjo, baadaye nikaomba producer pale penye nimeimba hapo ka kionjo ndo kaweke. Ebo babo bamolo na wane mtima, wane mtima,
Aya, asante jamani. Makofi mengi kwa Kizo Boy.
wanataka tu wasikie kidogo. Oh. Kidogo. Sikia marafiki zangu ndo nimeshia nao mambo mengi. Sasa kwa leo ndo wamepanga kunishusha. Oh, oh. Aile, aile. Oh. Hapo, hapo bro. Hapo ndo nataka kwanza.
Asante bwana.
Kidogo tu. Viongozi wameona nimechukua tuzo, hawajasikia kazi yangu. Wamenionaona na vita vita hapa kidogo tu. Viongozi.
Asante bwana, tumeshukuru na tunaufahamu vizuri wimbo wako.
Hey!
Hebu naomba uweke sehemu anayotaka ile.
Gaswatui
Adui
za marafiki zangu ndo nimesha nao mambo mengi. Sasa kwa leo ndo wamepanga kunishusha. Oh, ao aile aile Jehova alinani alinani ikoba video. Hii ni Kibembe tunaifanya iwe international kipindi hiki. Lona tata ule mwilongo ineshente maongo niwana kogi niwana kogi naongo niko mbembe muno ninanyaka moloko nane moloko nane ebo babo mamolo na wanetema wanetema na inendetemo wisere ole tata ole tata.
Asante, asante. Asante, asante mdogo. Kabla sijamwita mwakilishi wa shirikisho la hapa kambini, takwenda kumwinua ndugu yangu Shanse Balezi, ana jambo kwa ajili ya tukio hili. Karibu mheshimiwa kwa ajili ya jambo lako, lakini kuna wasanii wetu wawili anaweza kuwahitaji hapa mbele. Karibu Shanse Balezi, naomba uwataje kwa majina ili wakuelewe. Karibu.
Sherehe hoye! Jamani, sikupita hapa kwa ajili ya kuzungumza, lakini nahitaji wasanii wawili. Kizo Obio, tafadhali apite mbele.
Kizoboi Obio, tafadhali unahitajika hapa mbele. Kizoboi Obio.
Asante, karibu. Na Nyagoman naye apite mbele.
Nyagomani Beberu, karibu.
Sherehe hoye! Sherehe juu! Jamani, nawapitisha hawa vijana wawili. Hawa ni vijana wangu, nimekaa nao muda mrefu tangu nilipoingia kwenye Wizara ya Sanaa, lakini kwa siku ya leo, kwa sababu mfadhili wa KASACO yuko hapa, nahitaji tufanye jambo moja la kuwafanya wawe pamoja. Tulikuwa nao kwenye awadi ya jana usiku, Ndugu yangu Nyago kwenye awadi alitangazwa kuwa msanii bora wa mwaka. Leo kwenye Kasaco Kizo Obio akatangazwa pia kuwa msanii bora wa mwaka. Sherehe hoye! Jamani, sijui tunaelewana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi na ambaye nashughulika pakubwa kupambana swala dhima la vijana na masuala ya wasanii, japo nilienda kwenye sekta ya afya, lakini sijawahi kuacha hata siku moja shughuli za sanaa hapa kambini Nyarugusu. Nyago Man na Kizo Obio, hawa ndugu wawili nishawahi kuwaomba kazi nyingi na washawahi kunisaidia. Nyago wakati tunatengeneza Asante Tanzania alifanya, lakini nilimshirikisha kwenye swala la kumshindikiza Mama Bilola, akashirikisha wasanii wenzake. Nilipoanzilisha ligi ya wasichana mwaka huu, ambaye alinitengenezea nyimbo ya ligi ya wasichana ni Kizo Obio, lakini pia nilitamani pia ashirikishwe kwenye ile All Stars, alinikimbia. Ya umoja wa wasanii alinikimbia. Lakini hatutachoka kuwalea wasanii wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa kambi, mimi natamani mwaka huu kabla tujaingia mwaka 2025, Nyago Man na Kizo Obio, kwa kuthibitisha kambi ya Nyarugusu kwamba nyie mko wakubwa na mnaweza kazi ya sanaa, mtatutengenezea nyimbo ya pamoja ambayo mtatoa nyie wawili.
Asante.
Ndugu mwenyekiti wa Kasaco Manager, tafadhali kwa heshima ningekukaribisha. Sherehe hoye!
Oye.
Sherehe juu!
Juu.
Hawa najua wana mioyo migumu, hawawezi wakanijibu chochote.
Okay.
Najua hawawezi nijibu chochote.
Okay.
Lakini ili swala, kwa sababu wakati naenda kuzindua studio ya Kasaco pale MN, ni MN, niliweza kumpatia ofa ndugu yangu Lovio na alitutengenezea nyimbo.
Yeah.
Nilishukuru sana ule msanii.
Yes.
Lakini kwa leo, kwa uwakilishi wa ofisi ya kambi, pia tunatoa ofa ya nyimbo moja ya kolabo ya Nyago Man na Kizo Obio.
Wow. Jamani tumpongeze basi.
Kwa hiyo msimamizi wa Kasaco tunaomba atoe neno moja kwa ajili ya hii kolabo.
Yeah, karibu sana kaka.
Sherehe oye!
Sasa hawa jamaa waache wakae pamoja kabisa.
Sherehe oye!
Oi.
Basi mimi niseme asante na shukrani kwa sababu naona mheshimiwa amenitangulia,
Okay. Naomba basi tumsikilize manager wa Kasaco.
na baada ya kumaliza kupana tunzo hizi za sanaa, nilikuwa na neno vile vile la kuweza kusema juu ya kuhakikisha niko na vijana wangu pamoja.
Yes.
Sherehe hoye!
Oi.
Kwa hiyo nitawaomba sana kwa ushirikiano mwema na kwa heshima yenu ambayo mnaendelea kuburudisha jamii. Mimi kama vile mmiliki wa Kasaco TV nawapa ofa ya nyimbo moja, audio na video ya hawa watu wawili.
Jamani makofi mengi. Safi sana.
Kwa hiyo hawa watu wawili nafikiria jana alikuwa mheshimiwa hapa na leo amekuwa mheshimiwa huyu, na ukiangalia kazi zao wote wanajituma sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuendelea kuwapa nguvu za kuendelea kufanya kazi yao na kuhakikisha wanaitendea haki jamii, nimewaahidi kuanzia kesho watakapoweza tutafutane ili waingie studio waimbe audio moja, na wakiwa tayari kwenye video tuwasiliane pia ili niweze kuwasapoti ili waweze kutoa video kali.
Usupport. Asante.
Kasaco kama vile Kasaco hainaga vitu vidogo.
Okay, lakini pia manager, cha kuongezea tu na ombi kwa jamaa yangu Nyago pamoja na Opio. Tunataka tuweze kufanya audio, sorry, sio audio, video ambayo itakuwa ni video kweli kweli. Na tutamani miti ya Nyarugusu ionekane. Unasemaje tukienda Zanzibar? Makofi kwa Zanzibar jamani.
Sherehe oye!
Oe.
Sherehe yetu juu!
Juu.
Kasaco nguvu moja.
Nguvu moja.
Ukiona Kasaco unaona amani na unaona mtu ambaye Ameshushwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusimamisha na kuheshimisha kile ambacho mtu anachokifanya.
Kweli. Wow. Asante.
Kwa kuwa hawa wanaishi chini ya uongozi wa serikali ya Tanzania kama vile wakimbizi, ikibidi ofisi husika ikiruhusu, KASACO haishindwi na kitu.
Ndio. Ndio. Jamani, makofi mengi. Ngoja sasa tuagize kitu kimoja. Nyago, siko promoter pamoja na Obio, si ndio? Lakini tunatengeneza mazingira ambayo yatatufanya tuwe na mziki bora. Humu ndani tuna Oscar Papa ambaye anasikia kinachoendelea na mmepata ofa. Mimi nilikuwa nahitaji tu achukue swala la kibali, ashughulike. KASACO amesema tukitaka da tunaenda Arusha, tunaenda tena. Mkienda Arusha ndo balaa. Haya basi, kwa heshima na taazima, lakini pia yes, hata Wizara ya Sanaa pia nahisi mtaendelea kumkumbusha mkuu wa ulinzi pale kwa ajili ya video. Tena video yenu ikitoka msikose kunitaja humo ndani, jina mniulize bwana, ndo hivyo. Makofi kwa Nyago na Obio. Yes, karibu.
Kwa hiyo ndugu zangu, msiniangushe, sawa?
Yes.
Tizama, tuna mbele ya macho ya watu na wanatuangalia, na mimi huwa sitakagi kugeuka kile ninachokisema.
Ndio. Amen. Jamani, Nyago makofi kwanza na Obio makofi mengi.
Kwa hiyo mtakaponifelisha itanipa akili nyingine, lakini sitachoka. Asanteni sana.
Haya, naomba nirudishe kwa
Sherehe hoye!
Oi.
Unajua kwa nini niliwasimamisha wafanya kazi vizuri lakini hawakuwa wanapatana? Leo ndo nimetengeneza tarehe ya kuwakutanisha wapatane. Ni wabora na waishi pamoja. Nyago, neno moja ya upite.
Sanaa yetu. Kwanza kabisa mimi shukuru uongozi wa KASACO na Baraza la Sanaa, lakini kikubwa watu wanaonijua, watu wangu wa karibu, Nyago anaga tatizo na mtu yoyote. Yaani mimi naweza nikakaa mbele ya kamera nikakuchamba, lakini baadaye nikawa nakusifia. Ndio maisha yangu yalivyo. Mimi naishi na kila mtu kwa unafiki. Ukitaka uishi na ndugu yako vizuri, ishi kinafiki. Ndio maisha yalivyo. Ndio nilivyojitengenezea mimi. Lakini kikubwa, Obio ni msanii mzuri. Naamini katika watu waliokuja kuchangamsha sanaa yetu na yeye yumo. Alitukuta tukaendelea kupambana tuko pamoja. Lakini kilichonikwaza ni kwamba nina tofauti na Kizo. Sina tofauti na Kizo. Watu ondoeni hicho kitu. Ila Kizo ndo ana tofauti na mimi. Ina maana watu ndo wanatengeneza tofauti na Nyago. Mimi kila siku nafanya kazi na kila msanii. Kakaangu Diki alikuwepo pale. Mimi katika mtu aliyetukana sana na Diki, mimi nilikuwepo. Lakini alipokuja kuomba swala la kufanya kazi, tulifanya. Mimi sina tatizo. Lakini naamini KASACO imetangazia kwamba kutupa fursa ya audio na video. Niseme shukrani sana kiongozi, na nitalitendea haki. Labda msanii akimbie, kwa sababu wasanii wengi wana njia ya kukimbia sana. Na kikubwa ataumia kwenye ngoma, ataumia sana.
Aise, Nyago, maneno ya Nyago haya. Ngoja tumsikilize Obio.
Sanawe.
Oh.
Sanawe.
Jamani.
Nyagombeni tuseme ni ndugu yangu kwa sababu tulisoma kwanza pamoja kabla tujaingia kwenye sanaa.
Yeah.
Japo tu yeye alikuwa muuni sana, aliacha mapema, mimi nikaendelea. Na ya tulisoma si wote. Yeye akaacha, mimi nikaendelea.
Okay.
Sasa ndio maana nikamkuta tena kwenye sanaa. Akisha tulivyokuja tunajuana mimi na jamaa.
Sawa.
Lakini jamaa japokuwa tunajuana kwenye swala la sanaa hili ina ile ku figisu figisu fulani.
Na ile inawafanya muendelee pia.
Udogo amekuja faster, tumchape kwanza kofi. Lakini nitasema kitu kimoja, kwa uongozi wa sanaa, mimi na ndugu yangu, binamu yangu, namuita binamu sasa hivi kwa sababu ananitusi sana huyu.
Yes.
Eti hujaoa unaishi hivyo, ndo maisha yake.
Yeah.
Na mke nalisha wanawake tofauti sana sana, wewe hujaoa, ndo maisha yake. Sina shida, kolabo nitafanya, lakini namwambia kitu kimoja, mashabiki mko hapa, Kizoboy mnamjua huyu jamani, sipompiga pini asikiki.
Okay. Wacha. Sasa
Sikautaka tutamuonyesha. Aulize wengine nilivyowafanya.
Jamani, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.
haya, asante.
Asanteni sana.
Okay.
Okay, yani hichi kitu kumbe kuna watu walikuwa na vitu mioyoni mwao. Kiongozi wa sanaa na yeye kajileta.
Sanaa yetu, nashukuru kwa ajili hili swala lazima lifanyike. Ni kwamba siku ya jana palikuwa na tukio la utoaji wa tunzo pia za Trending Nyarugusu, na tunzo hizo kuna dalili fulani ambayo ilionekana ambayo sio nzuri, na sisi kama vile uongozi, baada ya kusikia, baada ya kuiona, kiukweli haikupendeza. Kwa maana hiyo, ili swala linapokuwa limefanyika tayari hapa kuna uwekezaji mkubwa. Watu wamejitolea kwa kidogo walichonacho kuhakikisha kwamba wanawasupport au wanatusupport sisi wasanii, aidha makundi mbalimbali ya vijana. Lakini sasa tunapoliona hivi tukalichukulia poa, muda mwingine inafanya wadau ambao wanajitokeza kurudi nyuma badala ya kuendelea kusupport zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, nataka niwaambie kwamba hata kama itakuwa certificate, ujue kwamba ndani yake kuna gharama.
Yeah.
Kuna watu wamegharamika hadi kuhakikisha kwamba imekufikia wewe. Kwa hiyo siku ya leo washindani ni wengi, lakini kuwa kwenye categories yoyote tayari wewe ni mshindi kwa sababu umeteuliwa miongoni mwa wengi.
Okay.
Unapokosa sio kwamba ni dhambi, bali uelewe kesho pia ni siku nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nataka hili mpe Kizo Boy mic.
Kuna mimi naona muda wangu.
Samahani kidogo, ni kwamba Kizo Boy jana kuna tukio ambalo lilitokea la kuivunja tunzo ambayo alipokea kutoka kwa Trending Nyarugusu kwa hasira alizozipata kwa sababu zake binafsi, lakini lile ni swala la jamii, ili tutengeneze mazingira angalau, lakini pia yeye na watu wengine angalau aweze kutengeneza amani na usalama ili tuende vizuri, kwa sababu yote ni maisha yetu.
Lakini yes.
Asante sana.
Okay, samahani kabla hujaondoka ni kwamba hatuwezi tukakataa ulichokisema, lakini kwa hilo lililotokea vema kabisa na sehemu nzuri ya kuweza kufanya hicho kitu ni kwenye kampuni ambayo ilifanya ile sherehe jana, sababu hii ni kampuni nyingine. Anaweza akasema yes, niliomba msamaha, lakini wale waliotoa ile tuzo hawapo. Maybe wangekuwa na mwakilishi tungeweza kumpa nafasi, lakini kwa heshima yako tu niweze kukuomba uandae kikao pamoja na ile kampuni ambayo walitoa tuzo jana, na kakaangu uweze kuwa na moyo wa huruma, uweze kukubali kwenye hicho kikao uende kuomba radhi.
Ndio.
Sawa, nafikiri nimeeleweka ukumbi, si ndio? Yes. Kampuni zipo nyingi sana ambazo zinafanya hivyo, lakini ni bora akakutana na ile kampuni ambayo jana waliandaa. Kwa hiyo bila kuponda muda, utanisamea sana mkubwa nani mwakilishi wa sanaa kwa kutokufanya hiyo ishara, lakini umemkumbusha jambo jema. Yeah. Bila kuponda muda niweze kumuita au kumwalika mheshimiwa mwangalizi wa shirikisho Afcon hapa, sorry. Hivi ni Afcon au Afren? Sema sisi tumezoea kualikwa kule kwenye vikao vya Afrika. Kwa hiyo tukisema hivyo ndio tunasema na yeye. Basi kwa heshima na
Kasaco TV, we make it happen.